Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Barton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza.
Duniani, duniani tumekuja kutembea. Duniani, duniani tumekuja kutembea. Nachokipata mimi nagawana na wenzangu.
Hivi unajisikia vipi ukiwa na date na mwanamke wa chuo? Wewe unajisifia nini ukiwa na date na mwanamke wa chuo? Wanawake wa chuo wengi ni malaya, asilimia 80 mpaka 90. Wanawake wa chuo wengi ni malaya. Wengi usiona wanapendeza mitandaoni, wengi usiona wanapiga picha, wanaenda kwenye mahoteli, wanaenda kwenye manini. Wanawake wa chuo wengi ni malaya. Ndio maana mimi kama mimi siwezi kudate na mwanamke wa chuo kwa sababu najua wanawake wa chuo wengi ni malaya. Hawana chochote. Naongea na wewe malaya, huenda hata wewe unaniangalia hapa ni malaya ambaye uko chuo. Mimi na wanawake wa chuo hatuwezi kuelewana. Yaani mtu anayejitafuta hawezi kupoteza muda kudate na wanawake wa chuo. Wanawake wa chuo wengi ni malaya. I'm telling you, haijalishi elimu walionayo, haijalishi sijui degree, sijui diploma. What the fuck about your diploma? Hakuna kitu. Wanawake wengi wa chuo asilimia 90 ni malaya. Ni wachache sana ambao wanajitambua. Wengi ni malaya. Angalia uchafu ambao unafanyika hivi vyuo vikubwa na ambao tunavitambua, kwa sababu wanawake wa chuo hawana dira, hawana direction, hawana akili. Yaani hiyo inadhihirisha kwamba elimu ambayo wanapewa au elimu ambayo wanajifunza huko vyuo na wapi haiwasaidii wao kujitambua. Wanawake wa chuo wengi hawajitambui. Mimi siwezi kukushauri kwa wewe mwanamke wa chuo. Wachache sana ambao unaweza kupata wanaojitambua. Asilimia 90 ya wanawake wa chuo ni malaya. Yaani Dar es Salaam hapa ndio usiseme. Dar es Salaam hapa kuna wanawake wa chuo wengi sana na ukiangalia wote ni malaya. Wengi ni malaya. Hawana cha kufanya, wanashinda club, wanashinda wapi, hawana pesa yoyote, lakini wanaishi maisha ghali kwa sababu ya wenyewe kujiuza. Hakuna namna yoyote. Usikiwe unajitafuta, usipambane na wanawake wa chuo, watakuharibia direction yako, watakupotezea dira yako. Mwanamke wa chuo usikujenga naye future hata mara moja. Usipoteze muda wako kwa mwanamke wako wa chuo. Focus na maisha, jitafute, afu utafanikiwa. Lakini ukifocus na wanawake wa chuo utamesa.
Najitia ugumu wa maisha mwenyewe, mtu unahangaika. Just imagine, nimeona kitu mimi leo. I'm really sorry to say this and I learned from things, unajua. Eti rafiki best friend wa Priscilla hajaenda kwenye harusi yake. Best friend shoga yake king'ang'anga. Kuna mtu anakuja tu kwenye page yangu, Gigi wewe sijakuona Nigeria. Wewe na ada na kodi. Hawana muda. Hawanioni. Una tena unajibrand, unabana magauni, magauni yanavyouma na vile mikanda, mtu anakusnatch. Michael William yuko huku huko huku, mmekaa huku umewekwa kope, una smell lako moja la ongo namna. Lakini unakuja kukuta na kuleke 2000. Yani everything you make effort, if it's not for you, my friend, is time losing time. Tafuta nyanya na miogo. Yani mimi hapa nimekaa nawaza jinsi gani ya kupata hela haraka haraka bila kuteseka. Inaonijia. Oh, ni umara. You have to remember who you are so you can work on yourself. Sasa mimi na bahati na riski sana, nisiseme nisimshukuru Mungu. Na bahati sana, kuna wanawake kama mimi hawawezi kufika nilipofika, na ikitokea wamefika wanaweza si sustain. Nikikupa kichwa changu dakika 5 wewe kama hujakitupa baby unakidondosha au una.
Hey y'all, yani leo nimeona niongee tu na wadada wenzangu. Yani mi sielewi jinsi mwanamke anaweza kumgombania mwanaume. Yani how, like how? Wanawake hatugombanii wanaume. Yani wanaume ndo wanatakiwa kutugombania sisi wanawake. You don't fight over a man. Men are supposed to fight over you, period.
Yani kweli kama binti we ni mzuri, unajiheshimu, you value yourself. Unaanzaje kweli kumgombania mwanaume? Afu kama mwanaume lazima umpiganie, basi huyo mwanaume hafai kabisa kumshindania. Sijui kama Kiswahili yangu ina make sense, but if you have to fight for a man, that man is not worth winning. Yani mimi naweza kuwa na hata wanaume kama watano ama if not more wananigombania. I'm like, okay, I don't give a shit. Whoever wins, wins. May the best man win. You get what I'm saying? Sasa kweli, as a woman that values herself, that respects herself, unajiheshimu kweli, you're gonna stoop so low to fight over a man? Why do you need to fight for him in the first place? Jamani, huyu mbwa wangu sijui vipi imekuwaje yani. Why do you have to fight for a man? Why? Like, yani ni nini ambayo that what can that man offer you that you can't offer for yourself? Kwa sababu mimi najua mimi mzuri, pesa ninazo. Okay, hata kama unaweza kutengeneza ukiwa na una bidii. Why do you need that man? Wait for the right man to come for you, period. And that man will respect you when you respect. Ukijiheshimu ndo mwanaume anakuheshimu, and that's the truth. I just wanted to talk to young girls ambao maybe labda wanani follow. Yani kwa kweli, you do not need to fight over a man. You don't need to fight over a man. Period per. Wanaume ndo wanatakiwa sasa kutugombania. Wanaume ndo wanatakiwa sasa kutugombania sisi. Au unasemaje, Biscuit? Wanaume, men are supposed to fight for you. Na mimi kweli nitumie muda wangu ambao ningekuwa naweza kutumia kutengeneza muziki, kutengeneza pesa, Kujenga maisha yangu, kumgombania mwanaume, afu mwanaume mwenyewe mfupi, eh? Anavaa majisho kutoka Kariakoo, eh? Mwanaume mwenyewe haeleweki kweli. Hapana guys, no. No, afu wadada wa Kitanzania, Tanzanian women, bro, huyu mbwa kwa kweli mimi sijui, mimi sielewi amepata nini. Tanzanian women we are so beautiful. We are so beautiful. Yani ni wazuri kupitia, yani hata sijui nielezeje. Sijui hata nielezeje. Ni wazuri sana. Usimwache mwanaume eti akuvuruge, eti akufanye uanze kufanya ma crazy things. Kumgombania. No. Kwanza mimi before I even talk to you, you have to fight for me. Yani lazima you have to fight. You fight for me. You fight for me. I'm never gonna fight for you. Alafu ndo mwanaume anakuheshimu pia, kwa sababu wewe ukijiheshimu mwenyewe ndo mwanaume atakuheshimu. Usipojiheshimu, usipojipenda, mwanaume hatakupenda, hatakuheshimu. Najua labda mimi sina experience sana, lakini mimi naongea sana na wazazi wangu. They talk to me and everything. Na mimi pia naona, bro, nikianza kuwaongea watu ambao people know them, ambao wako kwenye DM zangu sasa hivi, mtashangaa. Lakini ni kujiheshimu, to love yourself. You don't, yani uhitaji kumgombania mwanaume, guys. Come on, man. Come on. Girls, come on. Let me go relax my baby a bit because I don't know why she's going crazy. Let me put her on the floor. Lakini nitaka tu kuwapa huo ujumbe na kwamba ninawapenda sana. Tuendelee tu kusikiliza Me Too, Me Too wakati tunasubiria wanaume wagombane. Akiyeshinda, atakayeshinda tutam
Maisha bwana, mzungu nimekuzidi kidogo maisha, naona povu linakutoka. Na yule mlegeza pua bondia mwenzio wa Tanga, naona mapovu yanawatoka. Fanyeni kazi, tafuteni hela, acheni chuki. Mimi nimeshavuka mzungu, kaa umalizie msingi ule, acha kudili na mimi. Mwijaku nilidubwasha eh? Yaumul Juma, leo nitaipata swala yangu Ijumaa msikiti wa Mtoro. Baada ya hapo nitaelekea Dodoma kwa kazi maalum. Baada ya kutoka Dodoma kwa kazi maalum, Jumapili nitarudi Dar es Salaam kuelekea na majukumu yangu ya kila siku. Call me DC Mwijaku, expensive life. Nawakumbusha tufanye kazi. Mvua inanyesha, lakini natoka gorofani na kwenda kwenye gari na kwenda kutafuta riziki. We mzungu unatoka wapi? Mvua inanyesha, mzungu unatokea wapi? Mara Mwarabu kasema toka, utarudi wapi pa kukaa? Mwarabu tu aseme nataka nyumba yangu, utakaa wapi? Utakaa wapi? Mwarabu akisema toka. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hello.